Kwa hiyo tulichelewa kidogo.
Hii bajeti ilitakiwa iishe.
Ndio.
Yaani target tulikuwa tumepewa ni kwamba tumalize mwezi wa 6 tarehe 30.
Ni kweli.
Na ndio hata mara mwisho wakati nimefanya ziara kule ilikuwa mmalize tarehe 30 mwezi wa 6. Au kwa sababu si nikachanganya, kwa sababu pale mna miradi miwili.
Sawa. Ndio.
Kuna miradi miwili inaendelea sehemu moja.
Mradi ambao tunazungumzia sasa hivi ni huo wa bilioni 1.5,
Sasa inakuwaje nyinyi mpaka sasa hujakamilika?
ambapo kama jana tulikuwa na katibu mkuu tumemfahamisha kwamba fedha zote zinazotumika kwenye vituo vya afya, kwa sababu hizi fedha tumezihamishia kwenye akaunti za afya, ili uweze kuzitumia hizo fedha lazima waingize kwenye codes, uweke codes, na waliokuwa wanahusika na masuala ya kuingiza hizo walikuwa ni wenzetu wa TAMISEMI. Kwa hiyo tulichelewa kidogo kwenye swala hilo, lakini sasa hivi tunakwenda vizuri.
Hebu mkurugenzi wa nani yuko wapi? Mkurugenzi wa ngoja. Mkurugenzi wa Kigamboni, hebu njoo niambie, wewe umefanyaje? Sogelea mfumo pale. Sasa mimi nafahamu atakuja apite kiongozi kule alafu aone deadline imeshapita na mkuu wa mkoa yupo, hakuna kilichofanyika.
Ilifanya miezi 6 kwanza, sikuwepo, nikaanza mwezi wa pili. Sikutoa miezi 6 alafu mfumo ulifungwa.
Hiyo mifumo ndio wewe kwako bado iko, umeshakamilisha bado?
Mheshimiwa, nimekamilisha.
Haya. Uzoefu wa mifumo ambayo umeitumia wewe kukamilisha na hii mifumo ambayo wanaomba ongezewe muda. Nyie mko mkoa tofauti
Hapana
au mnatenganishwa na maji?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulichokifanya tulitafuta masupplier na kwa kiasi kikubwa vifaa tulikuwa tunachukua viwandani. Kwa hiyo na viwandani, moja ya requirement wanataka ulipie kwanza vifaa kabla ya kuvitoa. Kwa hiyo tulikuwa tumelipia vifaa vingi. Kwa hiyo karibu vifaa vyote vya muhimu tulilipia. Kwa hiyo ikawa ni tunavyohitaji tunaenda kuchukua, tunaendelea na kazi.
Ndio jambo lililofanya mkamaliza mapema na hela haikufungiwa kwenye mfumo.
Yeah. Ndio.
Mkurugenzi, wewe unajua mimi ninavyokuthamini na kukupenda.
Sawa kabisa.
Lakini swala la kuwa na kisingizio, askari yoyote hawezi kuwa na sababu ya kushindwa.
Ndio.
Eza ni mfumo, ni kitu gani? Sasa angalia, kiongozi yoyote akifanya ziara Kigamboni wamemaliza, Ilala wako kwenye mfumo.
Mheshimiwa, mimi niseme na sisi tunamaliza na tuko kwenye asilimia 80.
Muda mliopewa, tuna deadline.
Ndio.
Rais anataka miradi yake ikamilike kwa wakati. Mimi nitaenda kumwambia rais kwamba ni mifumo mzee? Yaani kweli mimi akiniuliza sasa hivi hospitali zangu wananchi wanapaswa kutibiwa Kivule wilaya ya Ilala. Na akaja mtu akajenga hoja ya kwamba kuna watu wamekufa 9, hospitali ingelikuwepo hapa wasingekufa. Utamwambia wamekufa sisi kwa sababu ni mfumo? Alafu mwenzako ndani ya the same mkoa chini ya mkuu wa mkoa huyo mmoja amemaliza kabla ya huo muda, au amemaliza na hospitali sasa hivi wanasubiri wafanye hatua ili kazi ifanyike.
Mheshimiwa, kwenye swala la matilio na sisi tulinunua matilio yalikuwepo.
Tatizo ni nini sasa hapa?
Swala lililokuwepo lilikuwa ni fedha zile za kulipa mafundi, kwamba fedha zile za kulipa mafundi huwezi kumlipa fundi wakati kazi haijakamilika, lakini na sisi matilio yote sisi tulikuwa tunayo.
Sasa huyu kafanyaje yeye?
Matilio yote tulikuwa tumeyanunua.
Kwa kosa hapa ni mfumo.
Ndio.
Basi tuondoe. Simple logic. Kama tatizo ni mfumo tuutoe ili Ilala muweze kukamilisha kwa wakati.
Mimi niseme
Ila wenzenu watumie huo mfumo wakamilishe kwa wakati.
Mheshimiwa, niseme mifumo yote sasa hivi imekaa vizuri. Fedha sasa hivi kazi inaendelea, na kama Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyosema tarehe 15 tutakabidhi.
Nataka mkurugenzi, hebu jaribu kuvaa kwenye kiatu changu.
Ndio.
Mimi mwenye hela zake na mwenye wananchi wake, Dr. John Pombe Magufuli amekuja anakuta wilaya moja wamekamilisha, wilaya ya pili namwambia mzee ni mfumo. Hivi anaweza kanielewa kweli?
Mheshimiwa, halafu sisi tulikuwa na changamoto pale mwanzoni. Eneo letu sisi ukiliangalia ni tofauti na eneo la Kigamboni. Sisi eneo letu sisi, unakumbuka na wewe mwenyewe ulifika.
Kwa hiyo tukuhamishie Kigamboni.
Mheshimiwa, na wewe mwenyewe ulikuja pale, uliona sisi kipindi kile cha miezi miwili.
Mimi nauliza swali. Nauliza swali, tukuhamishie Kigamboni ili kila kitu mfumo na maeneo yote yako vizuri.
Ndio. Sisi mheshimiwa tunalichukua tutakamilisha hiyo tarehe 15 tutakuwa tumekamilisha.
Lini?
Tarehe 15 mwezi wa 10.
Tarehe 15 mwezi wa 10.
Ndio.
Leo tarehe 25.
Ndio.
Kwa tarehe 15 mwezi wa 10 mtakuwa mmemaliza.
Ndio.